Karibu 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 karibu. Na sasa ni wasaa wa mapitio magazeti. Baada ya kupata taarifa za habari asubuhi hii, nimejiunga na mwenzangu Rehema Salum kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Karibu sana Rehema.
Asante, habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Vipi hali jamani?
Pamekucha.
Kumekucha Jumatatu.
Una magazeti gani hapo mkono?
Mi na magazeti ya Nipashe na Bingwa pamoja na Tanzania Daima.
Lakini kabla ya kuanza mapitio ya magazeti, tuangalie hizi habari za Afrika pamoja na Asia huko. Hii ya Afrika Kusini kuna nini?
Afrika Kusini kama unavyofahamu kwamba Jacob Zuma ameshtakiwa na kwamba kwa makosa mbalimbali, makosa ya rushwa yanahusishwa na mpango wa silaha kwa mwaka 1990. Baada ya Zuma aliwasili mahakamani huko Durban kwa kipindi cha dakika 15 na kesi yake imeahirishwa mpaka tarehe 8 mwezi Juni. Zuma anakabiliwa na mashtaka 16 ya ufisadi, rushwa, udanganyifu pamoja na kujipatia fedha na utakatishaji wa fedha.
Ndiyo, ndiyo.
Hayo ni makosa ambayo yanamkabili Rais Zuma aliokuwa rais wa Afrika Kusini. Pia alazimika kuachia madaraka kama unavyojua Februari, licha ya amekataa kabisa kuhusika na kosa lolote kwa hayo ambayo yametajwa. Lakini wafuasi wake pia waliandamana kwa ajili yake, huku wapinzani pia wakilalamika kwamba mahakama inachukua muda mrefu sana kutoa hukumu. Kwa hiyo wanasema mwezi wa 6 ni mbali sana. Ya, hayo ndio ambayo yanaendelea kwa Afrika Kusini.
Kwa hiyo bado ana wafuasi wake.
Bado anao na wanaendelea, kila mtu unajua ana kundi lake. Ehe.
Kama yule rais wa Brazil yule aliambiwa ambaye
Ehe. Ambaye naye ameanza kutumikia kifungo. Na Zuma anakuambia kwamba baada ya kesi hiyo kusikilizwa, anasema kwamba hajawahi kuona mtu anashtakiwa kwa uhalifu alafu mashtaka yake yanafutwa, lakini baada ya miaka kadhaa mashtaka hayo yanarejeshwa. Kwa hiyo ni malalamiko ambayo Zuma anayatoa sasa hivi, anasema alishtakiwa, yamefutwa, yamerejeshwa. Kwa hiyo yeye anachodai kwamba hizo zote ni njama za kisiasa.
miaka mingi iliyopita kabla hajawa rais.
Hayo ndio yanaendelea Afrika Kusini.
Kwa hiyo wanataka wamfanye asionekane katika siasa za Afrika Kusini au
Ngoja tusubiri hiyo Juni tarehe 8.
kwa sababu jana nimeona picha yake moja.
Ehe. Ehe.
Siku hizi amekuwa akiishi maisha ya kawaida tu.
Kawaida.
Amepanda ndege katika daraja la economy, daraja la chini.
Kawaida kabisa. Ehe.
Kwa hiyo amejiweka katika maisha ya kawaida Zuma. Nafikiri sijui ana maana gani, lakini ndivyo ameamua kuishi namna hiyo. Na kesi hiyo inavyomkabili tusubiri tu, kwa sababu hizi tuhuma ndizo ambazo zimemuondoa katika nafasi yake hiyo ya
Ehe. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa anasubiriwa tu aondoke, afunguliwe mashtaka yake 16 ya ufisadi.
urais. Hii ya Trump na huko Syria inasemaje?
Huko Syria bwana, habari si nzuri. Kuna shambulio lililofanywa la kemikali ya sumu limeua watu takriban 40. Tulikuwa nayo habari kwenye habari zetu leo za asubuhi. Na rais wa Marekani Donald Trump amekemea vikali wa Syria, kwa rais wa Syria Al-Assad. Anasema ameshirikiana na Urusi pamoja na Irani juu ya shambulio linalodhaniwa kuwa ni la kemikali.
Bashar al-Assad.
Ehe, ametoa ujumbe hizi kwenye Twitter na kusema kwamba hicho kitendo ni cha kinyama. Yeah.
Na maana athari kwa paka watoto.
Lakini watoto, hata hivyo serikali imekanusha kutumia kemikali ya sumu dhidi ya raia wake. Inasema miaka yote wanapokuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe hawajawahi kutumia kemikali za sumu, na hilo shambulio limeua watu 40. Hata hivyo kiongozi wa kanisa la Katoliki Papa Francis pia amelaani shambulio hilo na anasema hakuna ni njia sahihi ambazo zisizokuwa na sababu za kufanya maangamizi kama hayo. Ehe.
Kwa hiyo anasema kwamba kwa sababu ni kemikali.
Na wamekanusha kwamba Syria wenyewe hawahusiki, ingawa Trump anawalaani vikali kwa shambulio kama hilo. Na pia Trump amemlaumu pia Rais Barack Obama kwa kushindwa kumaliza tatizo la Syria wakati wa uongozi wake, yani malalamiko ambayo na kama unavyoona hapo ni wananchi wa Syria.
Ameyatoa. Hiyo ni kemikali eh?
Kemikali ya sumu hatari.
Da, mpaka watoto wameathirika. Hatari kweli.
Da.
Kwa hivyo yeye anafikiri atahisi atalimaliza hili jambo la Syria.
Sijui yeye amelaani tu na
Na amemlaumu rais alomta.
kamlaumu Putin, kamlaumu Assad pamoja na Iran wote.
Aha. Kwa hivyo yeye anafikiria anaweza akalimaliza hili jambo la Syria kwa maana nyingine.
Inawezekana.
Basi hizo ndo zilikuwa habari za Afrika pamoja na Asia huko. Na sasa labda tupate wasaa sasa wamepitia magazeti. Mimi mkononi na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Champion Jumatatu, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Haya, mimi nikianza na gazeti la Nipashe, habari ambayo imechukua nafasi kubwa. Magufuli awapa mbinu maaskofu. Habari hii iko katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Na wasiokuwa na ajira kutetewa bungeni ni habari ambayo pia imechukua nafasi katika ukurasa wa mbele. Na mmiliki wa Fuso mbaroni, dereva wake atafutwa, ni habari ambayo iko katika ukurasa wa mbele. Sababu mbili kicheko, mifuko miwili hifadhi, agizo la madedi vyanzo vya maji, wiki ya kutumbua maafisa serikali. Hii ni habari ambayo pia nayo iko katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa mwisho, Okwi Kichuya waituliza Simba, waita mashabiki Jamhuri, makocha wasema Yanga hesabu ya Ethiopia bado. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo Jumatatu katika ukurasa wa mbele na mwisho kama inavyoonekana hapo.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Aprili 9, 2018. Ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili, kifungo cha marais wastaafu cha waibua wasomi wanasiasa. Magufuli atumia mistari ya Biblia kusisitiza amani. BAKWATA mabadiliko yataleta ufanisi. Malecela asimulia alivyopasuliwa moyo mara mbili. Kakobe atoa msimamo, asema hatikiswi kwa upepo kama nyasi. Safari ya mgonjwa aliyesafiri umbali wa kilomita 1000 kusaka kipimo da. Hii ni ripoti maalum ipo katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Watu watatu wapotea Zanzibar wapatikana. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi, Mtibwa ya mpa mtihani Mfaransa wa Simba Sport Club. Rais TFF aipa mbinu Yanga kuing'oa Dicha. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza wa habari za kitaifa, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa huu wa michezo.
Gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele habari inasema Yanga nyodo tupu, ushindi wa juzi wawapa kiburi mjini, wawabeza Simba, watamba Chirwa Yondani Shishimbi kumaliza kazi Ethiopia. Habari njema Msimbazi, mashabiki walikwa Moro kumbeba Juju Boko leo. Ninja afichua siri ya Yondani. Kichuya anasema Mtibwa mtanisamehe. Katilwa anasema Mtibwa hatununuliki. Katika ukurasa wa mwisho kiliwaka Arsenal wanoga jiji la Madrid la kosa mbabe ni habari ambayo imechukua nafasi katika ukurasa wa mwisho katika gazeti hili la Bingwa, na ndio muonekano wake huu kwa siku ya leo.
Haya, nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Madedi wakalia kooni wapewa wiki mbili. Madedi hao wakurugenzi wa halmashauri wakaliwa kooni wapewa wiki mbili. Magufuli, shule zilizotaifishwa hazitarejeshwa. Mambo 10 kutikisa kikao cha bunge wiki hii. Kikwete ataka vifo vya wajawazito kupungua. Wakimbia hospitali kuhofia kulazwa na maiti. Na habari picha hapa katika gazeti hili la Habari Leo, Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakimpongeza Mhashamu Isaka Amani aliyesimikwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha katika kanisa la Mtakatifu Teresia la Mtoto Yesu jijini Arusha jana. Geukia ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Bongo Move haijafa, JB anasema maneno hayo. Yanga kupaki basi Ethiopia. Twiga Star ndio basi tena. Simba kuwakosa watatu leo. Na habari picha hapa katika gazeti hili la Habari Leo, beki wa Dicha Ethiopia Wibech Alemayinu akijaribu kumzuia kiungo mshambuliaji wa Yanga Yusuf Mihilu wakati wa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya mtoano uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam juzi, ambapo Yanga ilishinda kwa mabao 2-0. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa huu wa kwanza kama unavyoonekana. Na mwisho kabisa ni habari za michezo, ukurasa huu wa Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa huu wa michezo.
Nikishika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, askofu atoa kauli nzito mbele ya JPM, agizo la kufyeka bangi la zua nongwa, watatu walotekwa Zanzibar wapatikana na watu 90 wauawa kwa kemikali. Lissu adai Ndugai janga kwa bunge, asema hata kufa kwa kunyimwa fedha za bunge. Mhariri aokotwa akiwa hajitambui, na Dr. Mashinji akosoa wanaodai uchumi umekuwa. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho, Simba hasira, Mtibwa Sugar kiburi wamekwisha, na Njombe mji hali tete. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Tanzania Daima.
Nimalizie na gazeti la Championi Jumatatu, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. TFF yatangaza kuibeba Yanga. Yanga hatuachi kitu. Kuanzia sasa ni kazi tu. Salamu za Msimbazi hizi hapa. Bao 28 za Okwi Boko zaibua kizaazaa Moro. Yondani wa Ethiopia wangekufa 5. Welbeck au Bamunyenge waibeba Arsenal. Haya. Bao 2 Pogba amtaja Carrick. Nimalizie na ukurasa huu wa michezo, ukurasa wa mwisho. Anasema kwamba Smiling afichua waliochelezwa na Mourinho. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Champion, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion, ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ndio huu hapa.
Nami nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, Shishimbi na Yondani kuisha kazi, Simba moto, Okwi aliamsha Yanga, Msuva akaribia ndoo Morocco, na Mourinho asema bei ya Pogba acha kabisa. Arsenal kimya kimya yafukuza top 4. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele. Na mwisho, Arsenal kimya kimya, hii ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti hili la Mwanaspoti kama inavyoonekana hapo mbele.
Na tumehitimisha hivyo mapitio ya magazeti asubuhi hii, na mpaka hivi sasa hatuna la ziada. Nimruhusu mwenzangu Rehema Salum aendelee nami. Ni wasaa wa mada ya siku, na leo tutaangalia masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya saratani, pamoja na baadaye kuangalia umuhimu wa ushindani katika kuelekea jamii ya viwanda. Karibu sana katika matangazo haya. Kama unajiunga hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa na mwenzangu Rehema Salum. Tupate mapumziko mafupi na tutarejea baadaye. Karibu sana.